Inshallah, naomba tuwe watulivu, tuwe makini kuweza kusikiliza, kwani malengo yaliyotuleta hapa mmojawapo ni kuweza kupata nasaha na kupata mawaidha mbalimbali. Ustadh Juma, falyatafadhal mashkura.
Simama ni bora zaidi, wengine wako chini hawatakuwa hawakuoni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikimshukuru Allah kwa kutuweka hai na afya tele mpaka kufikia katika sehemu hii ya khair ambayo tumekusanyika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kusudio la kukusanyika hapa liilai kalimatillah, ni kwa ajili ya kuweka juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo kusudio kubwa. Kwa hiyo, na ikiwa kusudio ni kutukuza na kuenua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muktadha wa kikao hiki ni juu ya harambee pamoja na hafla ya watoto wetu hawa ambao Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, pindi mwanadamu anapokwenda kuiaga dunia, anapokufa, basi harakati zake zote zinakatika. Kama alikuwa kuna kazi ameianza hajaikamilisha, kazi ile inakatika pale pale. Kama alikuwa kuna ibada ambayo kwamba daima ni mwenye kuitekeleza, ibada kama ile inakwisha pale pale. Illa min thalathin, isipokuwa majambo aina tatu. Mtume anasema sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Kwa hiyo kusudio la kufika hapa ni kumtengeneza mtoto mwema ambaye mtoto huyu atakuja kumwombea huyu mzazi. Hatuwezi kumpata kijana mwema au binti mwema pasi na kuisoma dini yake, hatuwezi mpata huyo. Ndiyo pale anakuja kijana kafiliwa na baba yake au na mama yake. Kijana ukimtazama amejaza kwa sababu ya mazoezi, kajaza vizuri, unamwona kijana shababi huyu ana maana. Anakuja anabubujikwa na machozi, amechizika, analia, anamwambia Sheikh ama ustadhi, bana, nataka kisomo cha nini? Daima huwa anapenda kuzungumza matukio ambayo anakutana nayo. Anasema nataka kisomo Sheikh. Cha nini? Nafiliwa na nani? Na baba yangu. Sasa shida iko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shida iko wapi? Anatuambia bwana, sina amani, roho yenda mbio, kachizika, eti anaona asomewe Qur'ani ili atulizane. Lau kijana huyu angeshibishwa Maneno ya Mwenyezi Mungu akiwa mdogo asingepatwa na jaza, fadhaiko, wala kutaharuk, kwa sababu angefahamu kwamba hii ni miongoni mwa ile mipango ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Kwa hiyo jukumu lake alikuwa awe na matarajio mema na muombe mzazi wake. Sasa mzazi wake anasubiri dua, naye anatafuta dua. Kwa hiyo kikao hiki nataka nipate dakika 10 au 15 peke yake, ikiwa ni himizo kwa ndugu zangu Waislamu wote juu ya sala zima la kutoa sadaka. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, walisadaqa, ama hapa kwenye jambo zima la kuja kuitoa sadaka, mtu akatoa alichokuwa nacho mfukoni mwake akakitanguliza kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, taathiran ajiba, jambo zima la wale ambao kwamba ni watoaji wa sadakat wafahamu ya kwamba sadaka ina athari ya maajabu, ina faida za maajabu. Fi daf'i albalai, miongoni mwa faida zake na maajabu yake ni pale kwamba sadaka inazuia na kukinga mabalaa. Sio kwamba sasa Muislamu akae, ustadhi, hakuna kitu naweza tengenezea angalau nyumba yangu ikawa na amani. Ataka nini? Anataka apewe jikaratasi akabandike kwenye sitting room yake au kwenye hoteli yake au kwenye duka lake au kwenye sanduku lake la samaki. Anataka apatiwe kitu. Wakati mtume wake anamwambia man allaqa tamima, yule atakayeangika hirizi au mfano wake, wukila ilaihi, huyu atawakilishwa kwa tamima yake hiyo ama hirizi yake hiyo, na Allah atakuwa mbali na yeye. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anataka kukingwa, kulindwa, kuhifadhiwa, kuepukana na hasad na sihr na balaa za magonjwa, afahamu miongoni mwa shifa ni utoaji wa sadaka. Kule Muislamu kuchukua shilingi zake 500, 1000, 2000 kazitanguliza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ima kwa kununua kiwanja kama hivyo cha madrasa au kwa kujenga msikiti au kwa jambo lolote miongoni mwa majambo ya khair, anakuwa huyu amejiwekea athar ya ajabu ambayo athari hii inalinda, inahifadhi mabalaa yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Ibrahim anamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul liibadi alladhina amanu yuqimu salah. E Muhammad, sema kwa wale waja wangu ambao kwamba wameamini, wamebeba sifa ya imani ndani ya nyoyo zao, kwanza waambie wasimamishe swala, waswali vizuri, wasimamishe sala kwa kutimiza wajibati zake na arkani zake na shuruti zake kikamilifu, alafu wakashitekeleza sala vizuri, ambapo hii sala inaposimamishwa vizuri anabakia mwanadamu kwamba yuko ndani ya Uislamu wake ulioimarika, na kule kuidondosha sala anatoka mia kwa mia mwanadamu huyu ndani ya mduara wa Uislamu wake. Swala hii ambayo leo imekuwa ada, sala ni ada kwetu, yani tunakosa jamaa kwa sababu pana shughuli fulani imetuweka bizi, au anaichelewesha sala Kwa sababu anamalizia nguo zake kufua, aanike kamba zitaisha. Ama anayekosa sala kwa sababu marage yangu taka kuyaweka nazi, hawezi kuyaweka chini kwanza, apotezi muda huo. Kwa hiyo nukta ya kwanza, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie, sema Muhammad, kwa wale waliopata imani baada ya kusilimu kwao na kusema la ilaha illa Allah, yuqimu sala, wasimamishe sala, wayunfiqu mimma razaqnahum, kisha wapatie jambo la pili, waamrishe Muhammad, waambie watoe, wafanye ibada infaq katika vile tulivyowaruzuku. Ikiwa ni senti, basi watoe senti hizo, na kama ni wasaa na wakati na umri wamepewa, waugawanye umri wao, wamkabidhi Allah jalla jalaluhu. Hata kule kuja tu area kama hii na kukaa na kusikiliza, hata kama shilingi huna, hii pia kule kutoa muda wako ni ndani ya infaq. Sirran wa alania, waambie wafanye ibada adhimu ya kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa siri na kwa dhahiri. Yaani ikiwa tutachangia hapa wazi wazi, kila mmoja aone na kitajwe kilichotolewa, ya kwamba mama yetu huyu au kaka yetu huyu fulani wa fulani ametanguliza shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah. Hii ni ibada ipo ndani ya Qur'an. Na vile vile ikija wakati wa siri, unaweza mtafuta ndugu yangu Sheikh Abdul Aziz, bana, mie sikufika kule ama pale nilikuwa ABCD, lakini yangu hii huko. Min qabli an yatiya yawmun, Allah anasema ifanyike jambo hili ya kusali kisawasawa na kutoa kisawasawa sadaka kabla ije siku, kabla ifike siku, kabla iwadie siku, la bai'un fihi, siku ambayo kwamba itakuwa hakuna fidia, hakuna kutoa ongo, hakuna mijadala ya biashara. Ifike siku ambayo utatamani 20,000 kwa ajili ya Allah ipelekwe hii, lakini iwe muda huo umeshakatika. Sasa Allah atuambia Muhammad, waambie jamaa waliopata imani wasimamishe sala na watoe walichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, kabla iwajie siku ambayo siku hiyo ikishafika haina biashara, haina musawama wa kibiashara, wala hakuna fidia ya kwamba madamu nilichelewa kutoa kule duniani naweza toa hapa pia nikapitishwa. Hiyo hakuna. Maadamu kule duniani bana nilizembea zembea, lakini nilikufa nazo, Mungu azachukua hizi nikasevu. Hakuna wakati huo. Wala khilal, na kabla ifike siku ambayo hainaga ujamaa na urafiki na udugu, ya kwamba sasa kaka wangu alikuwa ni komanda kule duniani ya Allah, akwamba sasa babu yangu alikuwa ni imam. Kabla ifike siku hii ambayo kila mmoja anatazama nafsi yake, hakuna tena kusaidiana. Yawaddu almujrimu yawmaidhin yawmaidhin yawaddu almujrimu law yaftadi yawmaidhin bibanihi, atakuja tamani yule mkosefu siku hiyo ambayo haina biashara wala fidia wala majadiliano ya hapa na pale ya kibiashara wala ya kiudugu. Atakuja tamani mkosefu ya kwamba apate dakika kidogo, Mwenyezi Mungu ampatie fursa atoe fidia ya watoto wake, kwamba hawa watoto mkiwapenda sana hawa hawaulizwi kuswali, hawaulizwi kwenda madrasa, lakini wataulizwa kula yao. Washakula watoto wote, mbona wamelala mapema leo? Lakini hajaulizwa mbona leo wamelala mapema na isha bado.
Mbona leo vijana naona washaingia tena vyumbani mwao na magharibi bado? Mbona siwaoni hawa wanaenda msikitini, napata hakuna mtu, kila mmoja kwake. Siku hii atakwenda atamani yule mtu muovu mkosefu apate fursa ya kutoa fidia, kwamba watoto wake wawe ndio fidia. Ya Allah, tukua hawa, kama ni motoni peleka, kama ni jangwa la njaa wetia, peleka huko. Wa sahibatihi wa akhihi, kisha atatamani pia yule mke wake akimpenda mno, yule mwanamke duniani akimpenda sana, anabandika makonge juu ya kichwa. Ah, bana mwache bana, najua siku hizi tena maisha yetu haya. Kwa hiyo mke wake anakwenda harusini, anabandika mawigi. Yale mawigi ima ni makonge au ni manywele ya watu waliokufa, naudhu billah. Anayabandika hayo, anaona yule yule aliyekuwa akimwambia sali, akimwambia sali wewe, atatamani siku hii apate wasaa amtoe fidia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akhihi, na hata ndugu zake wote, wa man fil ardi jami'an, kisha atamani Mwenyezi Mungu walioko duniani wote hawa ungetukua wao kati ya motoni, mie nikafaulu. Thumma yunjihi, kisha Mwenyezi Mungu amuokoe na adhabu ya akhira na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, kikao hiki na mkutano huu na hafla hii kwanza ni kwa ajili ya kutazama matokeo na muendelezo wa watoto wetu juu ya madrasa wanayosoma na walichokisoma ndani ya madrasa hiyo. Kisha kusudio kuu ni kwamba sote tujitolee kuchangia ununuzi wa plot kwa ajili ya jengo la madrasa kwa watoto hawa. Na Mwenyezi Mungu tayari kashatangulia kwamba mtume atuambie, waambie wasali kisha watoe kwa siri na dhahiri, kabla ije siku ambayo itakuwa haina fidia, haina mijadala ya biashara wala udugu. Kabla ifike siku hii, basi watangulize a'malu saliha ambazo kwamba amali hizi zitakuwa sababu za wao kufaulu mbele ya Allah jalla jalaluhu.
6 kamili.
Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, nikiangalia tena aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akiwaamrisha Waislamu duniani, waanfiqu mimma razaqnakum, natoweni vile ambavyo tuliwaruzuku, tuliwapa, na vile ambavyo tuliwapa ambavyo tunaamrishwa kutoa. Allah anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na hamtufikia kupata wema mpaka mujitolee kutoa vile ambavyo kwamba nyie mnavipenda. Sasa sisi au tutafunguliwa kwenye nyoyo zetu na vifua vyetu, tazamwe vinavyopendwa ni nini? Cha kwanza pesa, hiki cha kwanza, kwa sababu senti ndiyo ambayo kwamba itainua jengo tunalojenga au msikiti tunaojenga au madrasa inayojengwa au kisima kinachochimbwa kwa ajili ya maji ya kusaidia jamii. Cha kwanza kinachopendwa ni senti, pesa. Leo yuko tayari mzee wa Kiislamu familia yake ipotee, lakini kazi yake ibaki. Kwa hiyo hana muda na watoto wake, hana muda na mke wake, hana muda na nyumba ya Allah, kwa sababu yuko bize na uchumi, yuko bize sana.
Leo tukitazama ndoa nyingi zimekwenda kuvunjika, ukitazama ndani yake ni pesa, senti, kuashiriwa kwamba hizi pesa twazipenda zaidi ya ndoa zetu, hizi pesa twazipenda zaidi ya watoto wetu. Kwa hiyo ikiwa sala ni habari ya pesa, hatuwezi kufikia wema mpaka tuzitoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fi awjuhi lkhair, katika matukio ya khairi kama hivi, kwamba sasa tumepata jambo la khairi. Watoto wa madrasa ndio hawa tunawaona wanasoma kwenye mjengo wa kodi. Kwa jambo hili bila shaka ni jambo la kheri ambalo kwamba tunatakiwa kujitolea kisawasawa, yani mtu atoe alichokuwa nacho leo na amwambie ustadhi ama sheikhi ya kwamba bana, ndani ya wiki moja kuna nyingine nitakuletea, mpaka mjengo wetu usimame na ardhi ikashipatikaniwa, watu wajitolee vyombo vya ujenzi. Mie nitaleta mawe 500, mie nitaleta mawe 2000, mie nitaleta kadha. Lakini hebu tazama leo nyumba ambazo tunaishi tunazijenga bila mchango, sio mashaka? Nyumba hizi ambazo tunaishi tunalala tukiota, inafikia Muislamu anaota mpaka kula kinyesi. Ustadhi, mimi kilala naota na la kinyesi. Sasa arai kwa wapi tena maisha? Hii furaha ya maisha iko wapi kama ukilala sasa utakula vinyesi? Tena ndoto hizo za karaha na udhia unaziota kwenye nyumba yako uliyojenga vizuri na kitanda cha ghali. Anaota juu ya kitanda hiki cha 80,000, anaota juu ya kitanda hiki cha 100,000 alichopewa cha mahari, anaota kwamba anakula vinyesi, kuonyesha kwamba hii dunia haina chochote. Lau kanat dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha, lau ingekuwa hii dunia inaweza kusawazishwa kwa Mwenyezi Mungu kwa uzani wa ubao wa mbu, ma saqa al-kafir sharbata ma, tunasema hata huyu kafiri asingetoboa kulipata tama la maji. Lakini kwa sababu dunia ni bure, ndio pale tunafanya yote na Mwenyezi Mungu bado hatuneemesha. Nyumba imejengwa selfu nzuri, lakini daima akienda kwa jirani bwana akaona TV kubwa, yarudi nyumbani, TV hii nini? Na kwenda na TV ina inchi 110. Kwa hiyo ile yake ya inchi 42 au 32 sio tena hii. Hii takataka mwanangu, hii TV tena hii. Hiyo sio TV. Kwa hiyo anataka TV ile kubwa, lakini macho yake yale madogo. Yale yale madogo tu. Ambayo akiweka TV ya inchi 11 ama 14 ataona, na ikiwa ni ile kubwa pia ataona. Hatusemi kwamba zisinunuliwe. Wala tansa nasibaka min dunya. Hiyo TV usisahau fungu lako la dunia, nunua, lakini tazama vitu vya kimsingi. Kwa hiyo nyumba hizi tukipiga mahesabu utasikia nyumba hii bwana anaijenga milioni 3.5, hii milioni 2 na laki nane, hii milioni kadhaa, hii kadhaa. Lakini tukirudi kwenye mambo ya Allah, wallahi kama ni plot ya 300,000 inaweza changiwa miaka 10. Bana vipi ilienda vipi Harambee bana? Ploti bado. Ploti bado kwenye mzunguko wa umma wa Kiislamu ambao umma huo umenunua ardhi kila mmoja peke yake ya nyumba yake, kila mmoja peke yake bila ushauri. Huyu kanunua yake plot 500,000, huyu kanunua yake 450,000, huyu kanunua yake kwenye shimo 150,000, bila ya ushauri, bila ya msaada wala mchango, kanunua ploti, kajenga, kamaliza. Lakini hebu turudi bana, mambo magumu bana, wafanya nini, watafuta nini? Mambo uchumi mgumu, uchumi mgumu.
Na amebadilisha tiles za nyumba, uchumi mgumu. Anapaka rangi nyumba yake, uchumi mgumu. Anapiga mahesabu ya kubadilisha curtain, abadilishe curtain za nyumba. Ramadhani iko karibu, kwa hivyo tutakufanya reshuffle. Reshuffle ni nini? Abadilishe curtain za nyumba yote zote, na zile zinazogeuzwa ukizitazama bado mbichi, lakini kwa sababu Ramadhani inakuja au wakati wa msimu wa Idi umefika, curtain zibadilishwe. Haya, turudi kwenye upande wa Allah. Ndugu zangu, hili ni himizo, tunahimizana sote, kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, tunasema Allah anasema hatujamtumapo mjumbe mtume ila kwa lugha na ulimi wa watu wake. Kwa hiyo tunapokuwa sisi ni madai, huwa tunakwenda kwa tabia ambazo jamii yetu wanazo, vile tulivyo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote, atupe afya na vifungue vifua vya wale waliohudhuria kuja kuisupport amalia hii ya watoto wetu, kwamba kila mmoja asione ugumu. Mwenyezi Mungu afungue nyoyo zetu. Kama ni kibenki cha chama, wallahi kivunje, lete hapa, chukua, toa 10,000 kwa ajili ya Allah, hujapoteza. Toa 5,000 yako kwa ajili ya Allah, hujapoteza. Wallahi wakasimama watu 100, watu 100 kati yetu hapa, kila mmoja akatoa elfu yake mbili ama 3,000, jambo lishakuwa, jambo lishakuwa. Kwa hiyo insha Allahu taala mimi nitakomea hapa, lakini ushauri na saha ni kwamba tuweni wepesi, tufungue vifua vyetu, tusifikirie madeni mengi wala tusifikirie ugumu wa uchumi, tutangulize kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kuichangia amalia hii ambayo ni ya khair ya kuendelea na thawabu zake zitaendelea hata baada ya kufa kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.